Nchi, kwa sababu mzee anakaa Mbagala Mzinga.
Yako mengi yamezungumzwa baada ya dabi ya Kariakoo imeshaisha, lakini pia mechi za ligi kuu ya Tanzania bara zinaendelea. Mashabiki wameendelea na tambo zao, na hapa ni God Yanga, lakini pia yuko na Fumao Mshairi wakiendelea kutamba na ushindi wao katika mechi zao za ligi kuu msimu huu. Endelea kuenjoy na hii ni YPDSI International TV, ripoti kutoka Dar es Salaam.
Mmeenda kumtafuta mzee maka asema hayuko sawa. Waandishi, mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Au mmempuuza?
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini? Mimi niwaambie kitu kimoja. Yakitokea wawe wanaita presi na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kwamba wao wamebebwa.
Kwani leo Godi wamebebwa?
Sasa goli kama lilo nalihitaje kati? Shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa madunduka.
Kosa la nani, la kipa au la refa?
Haya, na Azamu migoli ya offside ile, mbona wajaita press? Na Dodoma Jiji penalty ya mchongo, mbona wakuita press?
Na Dodoma Jiji.
Ndio maana nikakwambia wazee wameongea vitu vya ovyo duniani sijawahi kuona.
Wale.
Katika vitu vya ovyo walivyowahi kuongea wameongea jana. Wale wazee saa hizi walichobakiza ni ushirikina tu.
Basi.
Na mimi ndio naongea.
Unakaa
Walichobakiza ni kuloga watu, lakini mpira kuuelezea katika umri wao waachane nao. Mbona wazee wa Yanga hivyo ushamkuta mzee Mpili saizi anafanya kazi ya kusajili wanachama mikoani, yani kaingia zake Songea.
Yaani ile Yanga inambadilisha mtu kuwa ovyo, unakuwa professional.
Kapewa fursa mzee, kasajili watu na anazingatia engo.
Na anazingatia engo.
Sasa na mimi ndio tunampeleka sana
Mzee hawezi kuongea vitu vya vile. Mzee Mpili sasa ukimpa maiki anakwambia football ilivyo. Kamtafute mzee Msumi, ndo kwanza anaendesha Prado saizi, mwenyekiti wa wazee.
Mwenyekiti wa wazee.
Prado kubwa nini, wale ziki zimewajaa njaa tu kuelezea mpira. We mpira unauelezea leo. Kwa hiyo kufanya afanye Ramadhani na afanye naniliu afanye Kayoko akifanya risasi kimya. Kwa hiyo risasi ndo anatenda haki kwenye mechi zetu au mechi zenu. Risasi ndo anatenda haki. Au nyie dabi hamja kuwepo, nyinyi dabi ya Ngao Hisani. Mnazima na taa Fitina. Kwa sababu timu yenu.
yenu.
Mimi nauliza ngao ya hisani hamkuwepo?
Hebu washeni taa kidogo.
Zaidi ya goli 4 zinakataliwa.
Muda kada kwa mguu.
Hapo watu
Si mlikuwepo?
Eh.
Muda asili ada kwa mguu hamkuwepo?
Tulikuwepo.
Mlikuwepo?
Eh.
Haya, tumwache Mudathir. Aziz Ki kakwatoliwa na yule Chefondo Maloni, hamkuona?
Uwanjani au?
Sasa kwani tunaongelea wapi?
goli la
Nyumbani au?
Uwanjani tulikuwepo.
Zouzoua linajua
Pacome Zouzoua likawa goli offside, goli la Azizi likawa offside. Refa alikuwa nani? Ulisikia press ya wazee wa Yanga?
Ah ah.
Wao mbona wakuita press kama Isasile mechi kawamenya? Kuku nyie madunduka wakubwa wa kizee. Na nyie mkizeka na Kisugu kizeka utakuwa kama wale wazee. Dr. Mo nayo kizeka utakuwa kama wale wazee wa ovyo.